Wazo la kumfuata mtu kazini kwake.
Amekataa, hataki kutoka.
Yaani hapa sasa kila mtu angeamua kwenda kwa kazini kwa mtu tungefika hapa.
Inajulikana hivi, ndio maana namsubiri hapa atoke.
Kwani ungemuita tofauti na hapa
Mama!
Sema mimi nadhani kikubwa tulimalize tu.
asingekuja?
Mama, mbona tunakusubiri wewe kwenye?
Tuongee tulimalize.
Mama
Nakuja nilikuwa na nani na kazi hapa na mwage vumbi.
Sasa unamwagilia nini watu huko kwenye kikao
Sasa mambo ya mama sasa.
Yale sasa.
mamangu?
Mimi siwezi kukaa sehemu pana vumbi. Tukae hapa tunaongea vumbi na kifua.
Mbona palikuwa hivi hivi kabla tujaje?
Kwanza kuna nchi gani ambayo haina vumbi?
Mimi siwezi kukaa hapa bila na vumbi.
Kuna nchi gani haina vumbi?
Knowledge mwanangu, knowledge mimi.
Mambo ya mama tumekuwa naongea.
Knowledge mimi, knowledge inanisumbua.
Umeona sasa mambo ya unaona?
Unaona sasa, unaona?
Ile sio kunyenyekea, kikao bila huyu akiendi.
Ah, kiendi vipi spika bwana?
Sawa, sasa kwa ndio mwage maji sasa. Haya mama, karibu wewe. Kaa hapa mama, usitoka.
Kaa hapo, kalia dumu.
Kalia dumu sio katupa laana.
Haya.
Kakupa dumu ikakalia friji, mimi nikakalia hata kigomba.
Mgongo huu.
Pole mama. Pole pole, basi basi mama.
Mgongo
Mama shikamoo. Mama tulipo.
Toka 70 tunafanya kazi, toka miaka ya 70 mpaka leo Tanzania hatuna watoto mjini hapa.
Jamani,
Kwanza kuna nini?
kama ambavyo mnajua tulikusudia leo kukubaliana kwamba tutakuwa na kikao na
Ndio.
Ndio kinaanza kikao hiki.
ndio tunachoshukuru.
Basi naomba dakika moja.
Mama, dakika moja muda
Sio sana.
Mama, tena mbona?
unachelewa, sisi watu na majukumu.
Moja tu. Nili na nini nilikuwa sijafungia kitu kwa ajili ya yale maongezi.
Haya mambo ya kumnyenyekea basi. Angalia sasa.
Nani ai kina kika kinaniumiza huko?
Kina ngoja kina msumari huko.
Kina msumari.
Angoja ngoja.
Hey. Nakuja kutoboa vya kutoboa. Achana na uweka mwenyewe wa mitego. Karibu baba.
Kwa hiyo unakalia msumari.
Kwa hiyo jamani, kama ambavyo tulikuwa tumekubaliana kwamba tunakutana kwenye kikao cha kifamilia na juu ya jambo zito ambalo kila mmoja hapa ameshindwa kulifanya kwa uthubutu wake.
Na linamgusa kila mtu.
Yeah.
Kilichotufanya tuje hapa ni kwa sababu tumeshindwa kufanya binafsi.
Kabisa.
Nilikuomba kaka mkubwa usimamie kikao hiki, umeshindwa.
Nimeshindwa. Ndio.
Wewe umeshindwa, dada mkubwa ameshindwa, wewe umeshindwa, dada wetu tunakutegemea msomi umeshindwa, dogo umeshindwa. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa sababu tegemeo letu la mwisho ni mama hapa, kwamba atusaidie. Sisi kwenye hii familia hakuna maendeleo. Kwenye hii familia hakuna mtoto anayefanya vizuri. Kwenye ukoo wenu wewe peke yako ndio uko ambao unategemewa na ndio hali iliyonayo ndio hii. Angalia huyu nyumbani kwao, angalieni mimi, angalieni kwa kina dada hao, angalieni kwao, angalieni kwao. Hakuna hata mtu mmoja ana mafanikio.
Yaani kwa kifupi, ukoo wa shangazi hasara, ukoo wa baba mkubwa hasara, kwa babu hamna hata mwenye maendeleo, tumebaki tu tunalogana, tumebaki hatuna maendeleo, shule yenyewe hatujaenda. Yaani ukoo mtu ambaye afadhali ana 50,000 kwa mwezi. Sisi yali tumechoka.
Alafu sasa watu baki mtaani wanatuambia haya maneno. Sisi yanazunguka.
Na maneno yanazunguka.
Yazunguka.
Wanatuambia kila siku, jamani shida ipo humo humo kwenye familia yenu.
Sasa sisi tukijiangalia hamna shida yoyote. Wewe umeona kuna shida?
Umeelewa sijui? Mimi sijaona.
Wewe umeona kuna shida?
Mimi sijaona.
Wewe umeona kuna shida?
Nani?
Hamna.
Wewe dada umeona? Wewe umeona kuna
Nani?
Subiri, na kingine.
shida? Wewe dada umeona kuna shida?
Kuna shida?
Sikiliza, shida yangu moja sijaisema.
Umeona kuna shida?
Kuna shida mama Bititi?
Kuna kingine, mara mimi bonge mnene, kumbe kuna vitu nimewekwa.
Unaona?
Si maana tumbo ile. Unajua mimi mnene, sijui nakula, sijui nini. Kuna vitu viko humu, sio mwili wangu.
Kwa hiyo sio mwili wako.
Sio yeye.
Unaona?
No.
Mimi mwenyewe nimepewa habari nimeshindwa kuongea.
Kuna vitu viko humu. Humu vitu.
Sikiliza, weka sikio, weka sikio.
Vitu viko humu vitu.
Weka sikio hapo.
Kweli kuna vitu kama vinagonga kama masufuria.
Unaona?
Yaani kama mtu kabeba scraper.
Sio yeye.
Jamani, watu wabaya.
Unaona? Lakini mtaani watu wanasema tatizo liko humu humu ndani.
Na yote ni mambo yanatoka mwenye ukoo.
Mpo tayari? Samahani, umemaliza?
Sasa mbona humu ndani haonekani mtu yoyote mwenye sura ya kusema ni mbaya?
Kama umemaliza niambie. Nasema kama umemaliza niambie.
Bado hatujamaliza.
Mama
Yaani wewe
Kingine?
tutama ango kingine.
umemaliza kuongea nikwambie mimi majibu?
Sikia mama.
Kingine.
Shangazi.
Unaelewa mama.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Sikiliza. Yaani matatizo yanavyotokea kwenye familia, ngoja basi.
Si huyu nyinyi mnahangaika nini? Si mniite hapa mimi nimtaje? Ndio maana nauliza mmemaliza kunieleza matatizo yenu.
Nani?
Mnamtafuta anayefunga vizazi humu.
Ndio.
Anayesababisha mkizaa watoto wanakufa.
Ndio.
Anayeroga ajira zenu. Anayesababisha mnatembea na gundu kila kona.
Ndio.
Mnahangaika nini?
Alijaza vitu humu.
Aliyejaza vitu kwenye tumbo la dada.
Sogea wewe, sogea hivi. Sogea hivi. Sogea pale.
Mbona mambo ya ajabu tena haya?
Kaa. Mchawi wa ukoo huu, na mimi nilimuonya huyu. Marehemu mjomba anakufa, nikamwambia boksi lake usiguse. Anakufa marehemu mjomba, tunazika na wasikia wakina nani wakina babu wanasema mikoba ya mjomba talisi nani akachukua huyu. Huyu ndiye anatafuna vizazi vya ukoo. Huyu ndiye anayesababisha huyu alivimba kipindi kile amevimba hapa, anashindwa kuvaa suruali mtoto pametuna, kamtunisha huyu. Huyu baba we uchawi unaofanya waambie hao unafanya kwa maslahi gani?
Shangazi, shangazi, shangazi. Shangazi. Shangazi, unataka kuniambia ile nyumba juzi imeungua babu, bibi na wajukuu wote?
Unanufaika nini?
Kasababisha huyu.
Huyu. Na uchawi wa huyu sio mpaka uende kwa mganga ukaague. Mimi nakutana naye kila siku nikitoka chooni saa 8 za usiku.
Bila nguo.
Namkuta
Bila nguo.
Hebu kwanza tuweze. Umewahi kumuona?
Huyu
Yuko wa TIT wa mnyama.
Mimi nimemkata makofi juzi. Juzi nimemkuta anataka kuanza kumloga mtoto wa Jennifer, bali nilikufanya nini? Na nimekuonya nikakwambia hapa kwangu Agusti mimi niko na bwana wa majeshi, na nikiwaambia mwa mnalala na Biblia nyinyi ndio mnanisumbua, nikiwaambia mwa mnasali. Nawaambia mwa mnasali kabla ya kulala.
Sisi tulikuwa tunajua.
Huyu hapa kinachomkomesha humu ndani, akiingia anakutana na Wakorinto wa Galatia, anapepesuka pepesuka, utamwona hapa na jamba jamba, anaruka ruka, anakimbia.
Nalala na Zaburi.
Nisingekuwa na bwana wa majeshi humu ndani, mimi mwenyewe mbona alishanivimbisha manyonyo yalikuwa hivi. Natoka Mbeya mimi chuchu saa 6 huyu
anakunyonya.
Waambie hao.
Sasa mama, kama una bwana wa majeshi, mimi nikimchukua bwana wa mgambo itasaidia?
Sasa hapo ndio mtakapojua nyinyi. Lakini mnatafuta mchawi, vizazi sijui wake zenu, mimba inashika siku mbili imepokonyoka.
Bwana mdogo.
Huyu.
Mimi nilikuwepo.
Kabla uondoke kaka.
Sasa ngoja basi. Tupate mwafaka.
Tunafanya nini? Kapewa tuhuma zote kanyamaza. Tunafanya nini hapa?
Hebu tuulize kwanza kwa. Baba mzee.
Haya anaosema ni kweli.
Waambie watoto.
Tunaomba sisi kujiridhisha na hizi kauli. Ni kweli ni wewe baba unayetufanyia hivi, na kama ni wewe ni kwa nini? Tumekukosea nini?
Na kwa nini uko huu?
Akikubali. Leo ndio siku ya mwisho nachoma vitu vyake vyote. Vinginevyo tunamvua nguo, tunamnyoa nywele, tunachoma na kila kitu vyake hapa.
Shangazi, mimi ninavyojua kila mtu anataka ukoo wake uendelee. Yeye angekuwa wa maana, angeroga tatu wa wenzake.
Aende kuroga Wahindi huko.
Sisi tubaki tuna maisha.
Ndio nachogombana naye mimi.
Wahindi wana mahela.
Na ndio maana tunaongea yote katukalia nyuma.
Loga hao wanaongoza Yanga, Loga anaongoza Simba.
Njoo huku mzee, njoo huku, njoo huku.
Jamani, mimi mnisamehe.
Hebu kaa.
Kaa chini bwana mzee wetu.
Kaa bwana.
Mambo gani sasa haya?
Utaacha lini uchawi wewe? Uchawi unakusaidia nini wewe?
Sasa bado uloge tuichukue tuiongoze Simba au Yanga. Unatuloga tena sisi tunashuka chini.
Haya yote yanayosema ni kweli, wewe mzee unayafanya haya?
Kaka, kuanzia utoto wangu mpaka nazeeka sijawahi kuwa na nyumba wala gari wala bajaji. Nyie mnakuja mnanipita tu sha. Fanyaje sasa?
Sasa ndio waroge au uzidishe kazi kwenye vibarua?
Jamani, mimi nilikuwa naomba hivi kwa huruma yenu.
Nakuuliza wewe, ndio anakuzidi kimaendeleo, ndio unawaroga?
Sina kitu cha kupoteza, sio bwana?
Hivi wewe uchawi unakusaidia nini wewe uchawi?
Mimi sina kitu cha kupoteza kwamba chochote ambacho serikali itaamua kunichukulia hiyo hatua.
Wewe ufanye nini?
Uko mbali.
Uko mbali.
Yaani sheria mkononi ndio
Kaka, wacha.
No.
Una nguvu.
Ukishafanya kosa ukamuua huyu, serikali haitomwangalia tena huyu.
Ukishamuua Haitomwangalia huyu.
Wewe bado una maisha, wewe bado mdogo.
Nyinyi inabidi muwe salama, mmoja aangamie, nyinyi muwe salama.
Sio kwa kumzuru huyu.
Dawa ya kumwangamiza huyu kuwa we mtu msafi.
Mjomba, mimi si
Yaani wewe unataka kumwangamiza huyu kuwa msafi.
Yaani wote ndio unataka kwenda jela, una familia, watoto wadogo, mke anakutegemea, unapotea kwa sababu ya huyu.
Atakuwa kakae kule. Mwacha inuke kule.
Shangazi.
Huyu
Mimi aliniloga.
Tushajua kumbe wivu ni maendeleo tu.
Nampa laana.
Huyu huko akuponye tu.
Wewe na laana yako hata kuku ashiki, wewe bado mdogo sana.
Sasa
Wewe hata ukizikili uchi jibinue, binuka sarakasi acrobatic laana yako impati mtu. Umekisikia hiki? Nampa laana, nampa laana.
Hebu sikizeni bongo.
Nifanyeni vitu vitolewe.
Wewe nenda gym.
Kocha, kabla gym.
Nenda
Nani? Mama mwambie mjomba.
Nenda gym, punguza na mafuta.
Mzee, Hivi vitu huyu dada.
Mama mwambie mjomba.
Kwanza tumuulize kaviweka?
Mzee samani, rudi hapa tena katikati.
Rudi hapa.
Njoo hapa tusaidie.
No, mlete basi.
Rudi, rudi.
Mlete.
Confess hiyo issue tujue.
Huyu dada anasema tumboni ana vitu. Ni kweli uliweka, na kama uliweka uliweka nini?
Mzee Bashiru. Huyu dada kuna vitu tumboni umeweka wewe?
Kuna mashuka nimemweka yako.
Mama, sasa kama kaweka mashuka sisi tutapewa vitanda vya gesi. Mama twende.
Sasa mbona mnaondoka?
Twendeni
Sasa baadaye mnisaidie.
Sasa kuna mashuka da yake nini? Mwambie atoe ufue. Toa fua. Kama kuna mashuka kutoka kuna mito humo, kuna magodoro humo.
Hurumie bwana.
Inawezekana kuna mtu kalala.
Nakwambia, wewe una kwa nini unaroga watu? Uchawi unakusaidia nini wewe?